Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayhi. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala Mola wetu na kumuomba Allah tabaraka wa taala ampe rehma na amani mtume wetu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetujumuisha mahala hapa kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyo na msingi na faida katika dini yetu na maisha yetu ya dunia na akhera yetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala mwingi wa fadhila, mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira, aturehemu, atusamehe na atujaalie kuwa miongoni mwa waja wake wema. Mkusanyiko wetu huu iwe ni sababu ya kupata radhi zake katika dunia na akhera. Ewe Mola wetu, turehemu, uwarehemu na wazazi wetu, tuongoze, uwaongoze na watoto wetu, tuongoze, uwaongoze na ahali zetu, innaka arhamur rahimin. Tukiendelea katika darsa zetu katika somo hili la fiqhi katika kitabu cha Bulughul Maram cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalan, alhamdulillah, leo tunaingia katika kitabu nikahi. Kitabu nikahi anwani yake bila shaka inajieleza nini kinachokusudiwa ndani ya mlango huu. Maana yake ndani ya mlango huu panakusudiwa suala zima la ziwaji baina ya mume na mke au baina ya mwanamke na mwanamume katika zile taratibu ambazo Allah tabaraka wa taala amezileta kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumesema mlango umepewa anwani inayosema kitabu nikahi. Sasa neno katika lugha annikahu maana yake kwa lugha ya Kiarabu adhammu, kukusanya baina ya hichi na hichi, na kwa hapa maana yake kukusanya baina ya mke na mume. Wa huwa haqiqatan alwatu, na hili neno nikahu kwa maana ya hakika inakusudiwa ni maingiliano ya mke na mume, lakini neno hili hili wayutlaku majazan linaachiliwa likatumiliwa katika maana ya majazi ala alaqidi, ile maana ya kule kufunga ndoa kwenyewe vile vile huitwa nikahi. Sasa ikitumika hivyo, wenye lugha yao wanakusudia kusema min itlaqil musabbabi ala sababi, min itlaqil musabbabi ala sababi, chenye kusababishwa ni yale chenye kusababishwa ni yale maingiliano, chenye kusababisha ni ile akidi. Kwa hivyo Hili neno nikahi lina maana hiyo, lina maana ya hakika na lina maana ya majazi. Wa kullu ma warada fil Qur'ani, maneno yote au matamshi yote yaliyokuja katika Qur'ani, min lafdhi nikahi, yakizungumza tamko an-nikah, an-nikah ndani ya Qur'ani, falmuradu bihi al-aqdu, panakusudiwa nini? Ile aqidi. Aqidi ni nini? Ni wali. Aqidi ni nini? Muoaji. Aqidi ni nini? Mashahidi wawili. Aqidi ni nini? Muolewaji, na kutamka, kupatikana kauli ya mtamkaji ambaye ni wali na mpokeaji wa ndoa ambaye ndiyo huyo mume. Ijab na kabul. Hapa ndiyo itakuwa zikikamilika sharti hizo, ndicho kitakachokuwa kimefanyika, kinaitwa akdi. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani neno an-nikah falmuradu bihi al-aqdu, kinachokusudiwa ni ile akidi yenyewe, illa qaulahu, isipokuwa kauli ya Mwenyezi Mungu anayosema katika Suratul Baqara aya ya 230 inasema, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairahu, mtu akimuacha mkewe talaka tatu zikakamilika, mwanamke huyo hawi halali kwa huyu aliyekuwa mumewe na kumuacha talaka tatu mpaka huyu mke aliyeachwa talaka tatu aoe mume mwingine. Na hili neno hata tankiha, neno hili hapa siyo maana tu ya kuoa, falmuradu bihi alwatu, makusudio ni kwamba huyu mwanamke aliyeachwa talaka tatu, mume aliyemuacha talaka tatu hawezi tena kumuoa mwanamke huyo mpaka aolewe na mume mwingine, na sio iishie hapo kama alivyoelekeza Bwana Mtume, hata tadhuka usailatahu wa yadhuka usailataki, mpaka wewe uonje kiji asali chake na yeye aonje kiji asali chako. Hilo ni fumbo linalokusudiwa kwamba mtu akisha kuachwa talaka tatu na huyo mume, basi hana haki huyo mume ya kuja kuoa ndoa mpya mpaka mke huyu aolewe na mume mwingine, alafu aachike kwa mume huyo tena. Wakati huo kila mmoja ameshakula asali ya mwenzake, tena wachokane tena, isipangwe hiyo ndoa. Ikiwa imepangwa kwa njia ya muhalila, hata kama itaonjwa hiyo usaila, bado wanasema wanawazuoni haiswihi ndoa hiyo ya muhalila. Kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambayo inatuthibitishia suala zima la nikah au suala zima la maoanaji imekuja katika Suratu Nisai. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia katika aya ya 3 katika Suratu Nisai, fankihu ma taba lakum minan nisai, oeni wale wanawake walio na sifa ambazo nyinyi zimewavutia katika wanawake. Tutakuja kuona katika hadithi sahihi, wanawake huwa wana sifa nne, ndio waume huvutika na sifa moja kati ya sifa hizo, mtu akaamua mke huyu au mwanamke huyu natamani awe mke wangu.
Kwa hivyo aya inatuelekeza fankihu ma taba lakum minan nisai, na kauli ya Mwenyezi Mungu kuja na tamko ma taba hapa vile vile panatufahamisha kimsingi ndoa si jambo la wajibu, kwa sababu jambo la wajibu halifungiwi mpaka matwaba. Mungu ametuambia tuswali, Mungu ametuambia tufunge, hakutuwekea kipengele cha matwaba kwamba mtu atakayevutiwa na swala aswali. Lakini katika ndoa Mungu ameweka kipengele cha matwaba. Kwa hivyo ikiwa kuna mpaka upendezewe, kama hukupendezewa unaweza ukakaa bila ya kuoa, hasa pale utakapokuwa unaweza kuyadhibiti matamanio yako. Hiyo kwa upande wa Qur'ani. Ama kwa upande wa hadithi, imekuja katika hadithi zilizo nyingi sana. Fa atharun kathiratun kaulia, ziko athari za maneno, wa fiilia, ziko athari za matendo, wa takririya, ziko athari za uthibitisho. Wa minha, miongoni mwa hadithi zilizokuja, hadithul babi, hadithi iliyomo ndani ya mlango inayosema ya maashara shababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Ammal ijma'u, ama makubaliano ya wana wazuoni, faqad ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote ala mashruiyatihi, kwamba suala la ndoa ni suala la kisheria katika dini yetu. Tena wakad hatha alaihi shari'ul hakim, Mwenyezi Mungu mwenye hikma amelihimiza sana suala hili la ndoa, amelihimiza sana lima yatarattabu alaihi, kwa sababu katika ndoa kuna mambo yanayofatana na hiyo ndoa, minal masalihil jalila, kuna maslahi makubwa sana, muhimu sana, yenye faida sana. Lakini wayadfa'u bihi minal mafasidil jasima, kupitia ndoa mtu huweza kuyasukuma na kuyaweka mbali maharibifu makubwa sana ikiwa mtu atakuwa na ndoa. Faqad qala Allahu tabaraka wa taala, wa ankihul ayama minkum, waoeni wajane, waoeni wajane. Wa hadha amrun. Waqala, alafu akasema tena, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie watoto wa kike, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waliokuwa waume wao wa mwanzo. Labda ilitokea ikhtilafu ikapelekea mke na mume waachane, talaka moja ndiyo sunna. Talaka moja, bibi amekwenda nyumbani, eda ikamaliza, lakini wakaja wakakutana wenyewe wakaamua tuoane tena. Wewe walii usiwe kikwazo, maadamu wenyewe wameshakubaliana. Unaweza ukakataa kuwaozesha ukatengeneza balaa kubwa katika ndoa, yani huyo bibi na huyo bwana wanaweza wakafanya mazito ambayo Allah hayataki, kwa sababu hawa watu washakuwa karibu sana, wanajuana sana. Kwa hivyo kwa hikma zake Allah anatuambia fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Huu ulikuwa utangulizi. Ama hadithi ya mwanzo katika mlango wetu huu ni hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'udi. Abdullah ibn Mas'udi Radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Abdullah ibn Mas'udi ni katika mmoja wa masahaba wanawazuoni ambao katika ujumla wao walikuwa wakijulikana kwa jina la akina Abadila, akina Abdullah ibn Abbasi, Abdullah ibn Mas'udi, Abdullah ibn Zubairi. Hawa walikuwa ni wanawazuoni katika masahaba ridwanullahi anhum ajma'in, Mwenyezi Mungu awe radhi nao. Qala, anasema Ibnu Mas'udi, qala lana Rasulullahi, amesema kutwambia sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anapozungumza swahaba amesema kutwambia sisi tusichukulie maswahaba maashara almuslimin. Amesema kutwambia sisi Waislamu nini alichokisema mtume kwetu? Ya maashara shababi, enyi vijana, enyi kongamano la vijana, man istataa minkumul baata, yule anayeweza. Man istataa minkumul baata, katika nyinyi anayeweza suala zima la kumuhudumia mke, kumpatia chakula, kumpatia mavazi, kumpatia mahala pa kuishi na mahari akawa nayo, faliyatazawaj, basi mtu huyo aowe. Faliyatazawaj, aowe mtu aliye na uwezo huo. Fa innahu, kwani tendo hili la kuoa, aghadhu lilbasari, tendo hili linainamisha macho zaidi, kumuinamisha huyu kijana ambaye ameagizwa na Qur'ani ainamishe macho yake. Allah tabaraka wa taala anawaamrisha waumini kupitia aya iliyoko katika surati Nur aya ya 30, anasema subhanahu wa ta'ala, qul, sema Muhammad, lilmu'minina, kuambia waumini wa kiume, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao. Sasa moja ya vitu ambavyo vitamsaidia kijana ambaye kijana kama inavyofahamika shahawa zake ziko na nguvu zaidi, anakuwa si mtulivu zaidi kama hakuwa na mwenza wake. Kwa hivyo moja ya sababu itakayomfanya kijana kuinamisha macho yake, kijana huyu ni kumpatia mke. Kwa hivyo anatuambia kiongozi wetu Nabii Muhammad, maashara shababi man istataa minkumul baata, anayeweza mahari pa kumlaza mke, chakula na mavazi, faliyatazawaj, basi aoe. Kwa nini aoe ya Rasulallah? Mtume wa Allah anatoa sababu, fa innahu, kwani kufanya hivyo aghadhu lilbasar, ndiyo jambo lenye kuinamisha zaidi jicho likamfanya atulie. Wa ahsanu lilfarji, na tendo hili la kuoa ndiyo chombo pekee cha kuweza kuidhibiti na kuikontrol tupu. Hichi ni chombo cha aina yake, ahsan. Hichi ndiyo chombo madhubuti cha kuihifadhi lilfarji. Tupu inahifadhiwa kwa kuwa na nyenzo ya kuwa na mke. Waman lam yastati, na mtu ambaye hatokuwa na uwezo wa mahari, hatokuwa na uwezo Wa kumweka mke katika mahala panapostahiki kuwekwa mke, fa alaihi, basi ni juu lake, ni wajibu wake, bisaumi, ajilazimishe mtu huyu na ibada ya funga, hata kama kufunga siku zote ni makuruhu. Sawa eh? Kufunga siku zote ni makuruhu. Funga bora kabisa ni ya Daudi. Daudi funga yake ilikuwaje? Yasumu yauman wa yuftiru yauman, anafunga siku moja, siku nyingine kwanza anakula. Lakini huyu ikiwa hana mke na kasi ya shahawa yake ni kubwa, basi uwezo wa kuyadhibiti matamanio yake utabakia kwa yeye kushikamana na ibada ya funga. Na kwa maana hiyo yeye atatakiwa afunge siku zote, labda pale atakapoona leo matamanio yangu hapana, yako chini na nimeyaweza. Sawa. Aliyefunga kikweli kweli kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume hawezi tena akawa na shahwa ya kuwa na matamanio na wanawake wakati yuko ndani ya funga. Ndio maana Mtume anasema waman lam yastati, na mtu ambaye hawezi, fa alaihi bisaumi, ajilazimishe na ibada ya kufunga. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema fa innahu lahu wijaun, funga kwa mtu huyu kwake yeye itakuwa ndiyo hifadhi na kinga ya kumhifadhi asiingie katika machafu. Hii ndiyo hadithi yetu ya mlango wetu wa kitabu Nikahi iliyochukua nafasi ya kwanza katika mlango huu. Aliposema sallallahu alayhi wasallama, maashara, neno maashar, almaashar humul jamaatu alladhina, ni wale watu ambao kwamba amruhum wahidun, jambo lao ni moja, mukhtalitina kanu au ghaira mukhtalitina, wawe wamechanganyika au hawakuchanganyika, lakini jambo lao ni moja. Hawa ndio aliyekuwa anawazungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu kuna neno dogo tulizungumze. Mtume aliposema manistataa minkumul baata, qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema al-istitaatu huna, neno istitaa hapa ibaratun, ni maelezo an wujudi, wa kuweza kupata mabihi yatazawaju, kile ambacho huyu kijana ataolewa. Walam yaridi alqudrata ala walam yuridi alqudrata ala alwatii. Hapa Mtume hakukusudia uwezo wa huyu kijana kuingilia, kwa sababu Mtume aliposema maashara shababi tayari kashawazungumza vijana. Alichokusudia katika manistataa maana yake iwe hiyo ya mahari, mahala pa kumuweka mke na kadhalika. Neno albaatu fihi arba'u lughatin, lina lugha au maana nne. Almashuhuru minha, iliyo mashuhuri maarufu sana katika hizo lugha nne, huwa almaddu. Tayib, lugha mashuhuri sana ni kule kukutana mmoja na mwenzake.
Wal maana allughawiyu lilbaati huwa aljimau, ndiyo tulichokuwa tunakikusudia kwamba kilichokusudiwa neno albaa katika maana ya kilugha huwa aljimau, ni maingiliano. Kwa hivyo tukienda katika lugha, manistataa minkumul baata, aliye na uwezo kwanza wa mahari na huduma, alafu ana uwezo wa kuishi na mke, huyo mtu aoe. Sawa. Tayib. Kwa hivyo ya maashara shababi man istataa minkumul baata faliyatazawwaju, aoe, fa innahu aghaddu lilbasari. Hili suala la kuoa linayafanya macho kuinamishwa. Tendo hilo ndiyo aghaddu, linainamisha zaidi lilbasar, wa ahsanu, ndiyo linalohifadhi zaidi lilfarji, tupu. Wa man lam yastati, na asiyeweza, fa alaihi bisaumi, ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wijaun, kufunga kwake yeye ndiyo kinga itakayomhifadhi na hayo mambo machafu. Tayib, hadithi yetu ya pili, hadithi ya pili, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya bwana mtume, hamidallaha, alianza kwa kumshukuru Allah, alhamdulillah, wa athna alayhi, akamsifu Allah kwa sifa anazostahiki. Waqala, alafu mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuambia masahaba waliokuja nyumbani kwake bwana mtume kuulizia mfumo mzima wa ibada za bwana mtume, akawambia lakini ana usalli, lakini mimi mtume wenu nnaswali swala za usiku, wa anamu, lakini vile vile nnapumzika nikalala, wa asumu, nafunga baadhi ya siku, wa uftiru, na baadhi ya siku na kula mchana, wa atazawaju nisaa, isitoshe pia mimi nnaoa wake, naoa. Hadithi hii tamamu alhadithi, ukamilifu wa hii hadithi, wa fihi bayanu sababihi, na ndani ya hayo uo ukamilifu wa hadithi ndiyo kuna ubainifu wa sababu ya mtume kusema maneno haya, kama dhakarahu al-Bukhari, kama alivyoyasema Imamu al-Bukhari fi sahihihi, katika Sahihu al-Bukhari, annahu jaa thalathatu rahatin, kilikuja kikundi cha watu watatu, ila buyuti azwaji nabii, katika nyumba za wake wa bwana mtume, yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallam, wanakuja kuuliza namna ya utekelezaji wa ibada za bwana mtume. Falamma ukhbiru, walipoelezwa hao maswahaba waliokuja kuuliza, kaannahum, wakati wakiondoka, kama kwamba wale maswahaba taqaluha, waliona ibada za bwana mtume ni chache, waliziona ibada za mtume ni chache. Faqalu, lakini alafu wakaambizana wao kwa wao, wa aina nahanu minan nabii, lakini sisi wapi na wapi na bwana mtume? Inawezekana hata mtume asifanye ibada, yeye kasha samehewa. Wanajiambia wenyewe, Walipoelezwa ibada za Mtume, anaswali, analala, anafunga, anakula na kadhalika. Na sisi kama mnavyotuona wakeze tuko 9, bila shaka wake hawa wote wanataka haki zao, na kuonyesha kama Mtume walikuwa wanapata haki zao, watoto Mtume kadhaa. Sawa? Kwa hivyo wao wakaona ibada za Mtume chache, alafu wakasema wa aina nahanu minan nabii, lakini sisi wapi na wapi na bwana Mtume. Wanasema hivyo maswahaba, kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama, Mtume ameshasamehewa na Mwenyezi Mungu ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar. Pamoja na kwamba Mtume hana dhambi, lakini ile kupewa okee zaidi ameshasamehewa, hata kama angelilifanya na hata kama atalifanya, ijapokuwa mitume ni maasumuna. Qala ahaduhum, mmoja wao katika wale watatu akasema, amma ana, ama mimi ninaondoka hapa, fa usalli laila abada, misiku yote nitakuwa ninaswali usiku, silali. Waqala akharu, mwingine akasema, amma ana, ama mimi, asumu dahara wala uftiru, mimi nitafunga maisha yangu yote, ukizitoa zile siku 5 za haramu kufunga katika mwaka, lakini siku nyingine zote mimi nitafunga. Wakala akhar, watatu yeye akasema, ana a'tazilu nisaa, mimi nitajitenga na wake, fala atazawaju abada, sitaoa maisha yangu. Nikioa mara nipate mtoto, nikioa mara nikatafute chakula cha mke, mavazi yaliko, nitakuwa muda wa kufanya ibada ninaukosa. Na huyu anayesema nitafunga siku zote, maana yake hataki kuacha sehemu yoyote ya ibada. Na huyu mwingine anasema na mimi sitaacha kufanya nini lile la kwanza, sawa eh? Swala za usiku, qiyamul layl, sitaacha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndipo alipotokeza mbele ya maswahaba wale kabla hawajaondoka. Faqala, Mtume akasema, yeye hakuulizwa, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndiyo wale ambao mmesema mtasimama usiku, mmesema mtafunga siku zote, mmesema hamtaoa maisha yenu yote, si mmesema maneno hayo? Maswahaba wakamwambia, naam ya Rasulallah, hilo tumelisema. Sawa. Ndipo Mtume akawambia, amma wallahi, ama mimi namuapa Allah, inni akhshakum lillah, pamoja na kwamba imekupitieni ndani ya moyo kwamba ibada zangu ni chache, lakini ninakuwapieni kwa Allah, mimi ndiyo akhshakum lillahi, mimi ndiyo mnyenyekevu wenu zaidi, muogopaji wenu zaidi kuliko mwingine yoyote katika viumbe wa Allah. Mimi ndiyo ninayemuogopa na kumtii zaidi Mwenyezi Mungu. Kule katika baraza nje, japo hawaipendi watu, wanatuambia washirikina, sijui wamekwama wapi, sijui. Basi anasema wawazanahu farajaha bialfin min ummatihi ummatil khairia. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusafishwa moyo wake, wa malaahu hikmatan wa maani ya imaniya, wakaujaza hikma Baada ya kujaza hikma na maana mbalimbali za kiimani, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama alipimwa, sio na wanadamu, malaika Walimpima malaika wale waliomfanyia upasuaji, wakamkuta Bwana Mtume amewazidi wale katika wafuasi wake walio bora wa kupigiwa mfano, akina Abubakar, akina Omar, 1000. Sawa. Tayib. Kwa hivyo anasema Bwana Mtume, inni akhshakum lillah, mimi ndiyo muogopaji zaidi wenu wa kumuogopa Allah, wa atqakum lahu, na mimi ndiyo mcha Mungu zaidi kwenu nyinyi kwa Allah. Lakini asumu, lakini mimi kama nilivyowaambia, asumu, mimi nafunga, lakini ana usalli wa anamu wa asumu wa uftiru wa atazawaju nisaa. Maneno yakaja yakaunga hapo. Sasa Mtume wenyewe tunasema akatoa angalizo, anasemaje? Faman raghiba an sunnati, atakayechukia mwenendo wangu huu akajifanya yeye yuko sawa zaidi kuliko mwenendo huu, Mtume anasema falaisa minni, huyo si katika wafuasi wangu. Raghiba an kwa maana ya kuchukia, Na kuna raghiba fihi kwa maana ya kupenda. Neno raghiba linakwenda huku na huku, linakwenda katika maana ya kupenda ikija fihi, inakwenda katika maana ya kuchukia ikija anhu. Wa man yarghabu an millata Ibrahima, atakayechukia. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume anasema faman raghiba an sunnati, atakayechukia mwenendo wangu huu, falaisa minni, huyo mtu si katika wangu mimi, si katika wafuasi wangu. Basi bayanati hadhihi shari'atu assamia ala samahi wal yusri, utaiona dini yetu imebainisha, au sheria yetu iliyotukufu imebainisha nini juu ya uwepesi wa sheria yetu. Sawa, wa irdhai nufusi, imebainisha sheria yetu kuna mambo nafsi iridhishwe, walgharaizi, na tabia zile za kimaumbile ziridhishwe, bitayibati lhayati lmubahati, kwa yale mambo mazuri mazuri ya mubaha ya halali. Mtu asikose kuoa ni mubaha, nafsi nayo ijisikie. Mtu asiache kula vizuri ni mubaha, mtu ajisikie. Mtu asiache kuvaa vizuri ni mubaha, ajisikie. Hayo yameruhusiwa na sheria yetu. Wala mtu asivae kiguo akashindwa kufua kila siku hicho hicho, ukimuuliza vipi, asiye nguo zetu tumewekea akhera. Uongo. Umefahamu eh? Koga, vaa vizuri, kula vizuri, oa mke ambayo nafsi yako ifurahi. Haya ni katika mambo ambayo dini yetu inayahimiza. Sawa? Kwa sababu Mtume aliposema falaisa minni, huyo si katika mimi, anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Raadi, walaqad arsalna rusulan min qablika, kwa hakika Muhammadi usitiwe aibu ya kuoa, sisi tuliwapeleka mitume kabla yako, wajaalna lahum azwaja, tukawajaalia wa mitume hao kuwa na wake, wa dhuria, na watoto. Kwa hivyo kuoa Sio aibu kwa Mtume wala kuzaa si kasoro kwa Mtume, bali hayo ni katika gharaiz za kimaumbile ya kibinadamu. Mwanamume anamhitaji kimaumbile mwanamke na mwanamke anamhitaji kimaumbile mwanamume. Na ndiyo maana ili kukusogeza zaidi uone umuhimu wa mke, uone umuhimu wa mume, pale alipotwambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ukitaka kuyachambua maneno hayo yana maana kubwa sana. Kwa maana vipi? Kwamba mtu anapokuwa hana mke atakuwa nguo hakuwa nayo, na mtu atakapokuwa hana mume itakuwa vile vile nguo hanayo. Kwa hivyo utauona umuhimu wa viumbe viwili hawa kuhitajiana. Tunakwenda hadithi yetu ya tatu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume ya amuruna bilbaa, anatuamrisha tuoe. Ya amuruna bilbaa, anatuamrisha vijana oeni, oeni. Wayanhana, alikuwa anatukataza Bwana Mtume anitabatuli, kukaa bila ya kuoa, nahyan shadida, makatazo makubwa kabisa. Mtume hakupenda kabisa kwamba sisi wafuasi wake tuache kuoa. Ya amuruna bilbaa, anatuamrisha tuoe. Wayanhana ani tabatuli, akatukataza Mtume sallama tusiwe watu wa kukosa kuoa. Nahayan shadida, makatazo makubwa. Wayakulu, na anatwambia tazawajul waluda, oweni wake walio na sifa ya uzazi. Alwaluda, walio na sifa ya kuzaa sana. Unamjuaje mwanamke huyu kuwa ni mzazi? Unamuangalia mama yake kazaa watoto wangapi? Unamuangalia shangazi yake kazaa watoto wangapi? Unamuangalia mama yake mdogo kazaa watoto wangapi? Unamuangalia bibi yake kazaa watoto wangapi? Kupitia hao utapata jawabu la kusema labda ibakie kudra, lakini familia yake huyu ni wazazi. Kwa kukwambia Bwana Mtume uoe mwanamke mzazi, maana yake pia anakwambia uoe mwanamke aliyo bado mdogo. Sawa, usiende kuoa wanawake waliokwisha kutoka katika ndoa nyingine huko 3, 4, 5, hujajua wenzio wameshindwa nini. Sawa, usiwe na haraka, oa wanawake walio na sifa ya uzazi, ndio alwaluda. Oweni wanawake alwaluda, wenye sifa ya kuzaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu anasema alwaduda, wale wanawake wenye mahaba na mapenzi. Mwanamke kama huyu ni yule mwanamke mtoto. Waislamu, mwanamke mtoto ndiyo tuliosuniwa sana kwenda kuoa, kwa sababu kila jambo wewe mume utakuwa mwalimu. Shafahamu eh? Lakini unapokwenda kuoa wake wakubwa, tayari alishakuwa na mwalimu pengine wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila mmoja kapeleka darsa kwa bibi huyo. Sasa na wewe kuja kufuta kopi zile alafu uanze kuandika zako, Inakuwa wakati mwingine ni mtihani mkubwa. Lakini huyu unayekwenda kumchukua kwa wazazi wake akiwa bado mdogo, baada ya yale mafunzo tu aliyoyapata kwa wazazi wake, mwalimu wa pili utakuja kuwa ni wewe. Sawa? Alwaduda, wadda hiyo, Fa inni mukathirun bikumul anbiyaa, fa inni mukathirun bikumul anbiyaa, mimi kupitia kwenu nyinyi ummati wangu nitawazidi mitume wenzangu kwa kuwa na ummati mwingi. Nataka muzaane yaumal qiyama, Nitakuwa na ummati mwingi siku ya Kiyama. Lakini anapozungumza ajifahari Bwana Mtume kupitia ummati Muhammadi kuwa wengi, sio wenye kufuga manywele machafu, hao hajifahari Mtume, sio wasio swali, hao hatojifakharia Mtume, sio walevi, hao hatojifakharia Bwana Mtume, kwa maana ya watoto waliozaliwa katika taratibu zilizo sahihi, alafu wakafata mafunzo na maelekezo ya dini, wakaishi katika dini mpaka kufa. Hao ndio Bwana Mtume atakaojifakharia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume anatutaka tuoe. Tayib, anatutaka tuoe na tuoe wanawake ambao tutatarajia kupata watoto, Tutatarajia kupata watoto. Tayib, kuna maelezo kidogo ambayo hadithi hii kama kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoita katika miaka 1400 huko 400 na iliyopita alipotamka katika mwaka wa 2018, wanasema wanawazuoni, au dhahara fil qarni thamini ashara, karne ya 18, alijitokeza mtu mwanawazuoni wa Kiingereza iktisadiyu ambaye ni mchumi. Yeye alijitokeza bwana mkubwa huyu akapanga mipango ili uchumi wende sambamba katika dunia, lazima watu wazae watoto kwa idadi, kwa maana wanaoweza kuwasimamia na kuwalea. Anatuambia hivyo Shekhe wa Tawdihul Ahkam, dhahara fil qarni thamin ashara almiladi alimun iqtisadiyun inkiliziyun ismuhu Malthus. Huyu ishtahara binadhariyatihi fi tahdidi nasli, yeye alikuwa mashuhuri kwa nadharia yake ya kwamba watoto lazima wadhibitiwe, na wakati mwingine ndiyo hivi vitu visivyozungumzika vinafanywa katika dunia, madhumuni makubwa wenye dunia wanaojifanya kuwa yao wanajaribu kuudhibiti ulimwengu, watu wasiwe wengi. Sawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anatuambia tuoane, tupate kuwa wengi, tuzaane. Hiyo nadharia ya huyo bwana mkubwa imeendelea mpaka leo. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, tuzae bwana. Vile vile subhanahu wa ta'ala anaizungumza ardhi na sifa zake katika surati Fussila, anasema wabaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ametia baraka katika ardhi Na akakadiria ndani ya ardhi riziki za wale watakaoishi katika hiyo dunia. Lakini vile vile akazungumza katika Al-Isra kuwalaumu wanaoua watoto kwa sababu ya kuogopea njaa, akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukuhum wa iyahum, hata nyie munaoogopea kuwa na watoto wengi kwa sababu ya njaa, na nyinyi wenyewe riziki yenu iko katika mikono ya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Tatizo ni kwamba watu tumeondoka katika mfumo rasmi, na watu tukiondoka katika mfumo rasmi aliyoutaka Mwenyezi Mungu tuishi, ndiyo haya tunayoyaona katika dunia. Tulikuwa darasani kule Mchangani katika darsa la tafsiri ya Qur'ani, tuliisoma ile aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama watu wangelimuamini Mwenyezi Mungu, wakamuamini mtume wake, wakamtii Mola wao, Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia milango ya baraka. Hii hali tunayoiona ni sisi wenyewe tulioamua kuona sheria, utaratibu, hukumu za Mwenyezi Mungu hazitufai, tukaamua kwenda kuziweka korokoroni, tukatengeneza zetu, tukajiona tunaweza kupambana na maisha. Tumekwama, na sijui nani atakayetutoa hapo tulipokwama. Tumekwama na hatwendi wala hatutoki. Tayib, tuko katika kitabu nikahi, Tusiwatishe vijana wakakosa kuoa. Lazima tuambie Mwenyezi Mungu yupo na riziki zake zipo, vijana waoe ili maasi yapungue. Bila ya kufanyika ndoa, maasi ni kupungua, ni uchache. Ndio maana kwa zama za siku za nyuma zilikuwa mtoto akifika miaka 18, 17 wa kiume anaolewa mwenzake, Kijumba chao kinajengwa pembeni hapo, huduma za chakula zote zinakuwa kwa baba huyu. Kwa sababu gani? Watu walitambua uchafu wa zinaa, ikawa wanaishi hivyo. Inafika mahala mtu ana miaka 30 anaozesha mtoto wake. Inafika mahala baba na mwanawe huwezi ukawatofautisha. Mwanawe kweli ndiyo kaoa na miaka 17. Tumefahamiana. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema tunkahu lmar'atu li arba'in, mwanamke huolewa na hao waoaji kwa sababu moja kati ya sababu nne. Maelezo yamekuja kwa njia ya maelezo, maelezo hayakuja kwa njia ya amri. Mtume hakusema oeni mwanamke kwa kupitia moja kati ya sifa nne. Tufahamiane, eh? Mtume anasema hao waoaji wanapotaka kuoa huangalia moja katika sifa nne. Anasema hivyo Bwana Mtume. Kwanza, limaliha. Kuna watu wanaomuangalia mke katika upande wa mali, ana mali, yuko vizuri kwa dunia ya leo, ana kazi, kashajenga. Shafahamu? Wewe uje tu na mfuko wako na kanzu zako na suruali zako uhamie, na ukitoka asubuhi huna ulazima wa kuacha chochote kile, ukiacha alhamdulillah. Kuna watu wanaziangalia ndoa katika utaratibu huo, lakini walihasabiha, kuna wengine wanaiangalia heshima ya familia yake, amezaliwa katika familia gani, familia nzuri, Familia ya watu maarufu hapa Zanzibar, nikiwaalika watu nikawaambia ninakwenda kuoa nyumba fulani, wale watu wataniangaliaje? Watanambia ama kweli umekwenda mahala. Ushafahamu eh? Hiyo sababu ya pili. Walijamaliha, wengine katika kutafuta tafuta kwao, hata uwe mchicha wa jaani, lakini anatizama mtoto ana viwango. Ushafahamu? Akija mwenye kumwangalia agande, akipita na yeye ageuke tena agande. Anaangalia mtoto kulingana na maumbile ya mtoto, hata kama hana nasabu nzuri, hata kama hana mali, hata kama hatoki katika familia iliyo bora, yeye anamuangalia yule muolewa mwenyewe, vipi bodi aliyonayo. Jambo la nne, Mtume anasema walidiniha. Kuna wengine si mali, si hasab, si jamal, wanachokiangalia dini. Mimi nitakuja nizae watoto wangu, huyu mke ndio atakuwa mlezi, watoto wangu vipi watalelewa? Haangalii sura yeye, haangalii rangi yeye, haangalii katoka ukoo gani yeye, anachoangalia dini ipo. Akiwa ana dini kwake yeye, huyo ndiyo mke. Sasa katika hii taarifa Mtume analeta jumla inayoitwa insha, amri. Sasa amri au maelekezo ya Mtume anatuambia fadhfar bidhati addini. Wewe ukitaka kuoa, hayo matatu ya mwanzo si ya msingi. Fadhfar bidhati dini, chukua au jichukulie fungu wewe kwa yule mwanamke aliyo na dini. Bidhati dini taribati yadaka. Wanasema neno hili Waarabu lina maana ya kumuhimiza mtu afanye hivyo, huyu ndiyo hasa huyu. Sawa. Wengine wanatuambia hapa kuna jumla imeondoshwa, illam tadhfirha, kama hukumuoa mwanamke kwa kuzingatia dini, ndugu yangu, tarubat yadaka, kwa maana mikono yako imekamata ufakiri na umaskini. Maana ya tarubati yadaka hapa ni ufukara. Sawa, wanatuambia hivyo. Kwa hivyo hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuletea zile sababu zinazowafanya waume kwenda kuoa mke. Kila mmoja katika sisi ana sababu zake. Ma yuukhadhu min alhadith, tunachojifunza kutoka katika hadithi hii. Yukhbiru nabiyu sallallahu alayhi wasallam anna alladhi, kile ambacho yad'u rijala, kinachowavuta wanaume ila ikhtiyari almar'ati, kumteua mwanamke zaujan awe mke, huwa ahadu arbaati umurin, ni moja kati ya mambo manne. Sawa. Fabaadhu rijali yuridu fil mar'ati alhasabi washarafi albaqi laha, ambayo sharafi na hasabu yake ingalipo, ana sifa hiyo. Wengine wa pili, baadhu rijali yarghabu fil mali watharai, na neema. Kwa hivyo anatizama nyumba ya waziri gani kuna mtoto wa kike, nyumba ya katibu mkuu gani kuna mtoto wa kike. Pale nikiwaalika marafiki zangu watajua nimekwenda mahala. Kwa hivyo hata akiambiwa mahari milioni 5 anakwenda kuweka harambe kwa wazazi wake huko mpaka ikatimie, kwa sababu ukienda nyumba kama hizo aghalabia huwezi kuambiwa kitanda na godoro bwana, eh? Umefahamu? Maana kitanda na godoro sasa hivi si ndio mahari ya kawaida. Kitanda na godoro, mejitahidi na kabati la milango miwili. Tayib, sababu nyingine ya tatu ni hiyo, Aliyotueleza Bwana Mtume, wengine wanaangalia jamali, eh? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akahimiza sana sisi tuelekee, shafahamu, tuelekee kwa mwanamke mwenye dini. Na kukaa na mwanamke mwenye dini kutakufanya na wewe mume pia uzidi dini, sawa? Kutakufanya na wewe uzidi dini. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du ainaka anhum. Mtume anatakiwa akae na watu hawa wanaomtaja na kumdhukuru Allah. Kwa hivyo na mfano huo huo kukaa na mke mwema. Na katika hadithi sahihi imekuja, innama mathalul jalisi salih wal jalisi sui kahamilil miski wa nafikhil kir. Ukikaa na watu wema sawasawa umekaa na mtu anayeuza manukato. Ukikaa na watu wabaya sawasawa umekaa na yule mtu anayepuliza yule kwa vyombo vya zamani vya kuwasha moto wakati wa kusana sana vile, eh? Sasa tofauti inapatikana. Ukikaa na mke mwema utafurahi kama unavyokaa na muuza mafuta, ima atakuonjesha au utapata harfu nzuri pale. Ukirudi nyumbani ukagombane na mwenye nyumba, umeondoka hapa bila mafuta ya kunukia, mboni umerudi unanukia, utanambia leo. Umefahamu? Utanambia leo mafuta ya kunukia umeyapata wapi? Kilio. Anayejua wajibu wake, lakini usione bughudha. Lazima ajue umetoka hapa huna mafuta ya kunukia, unarudi unanukia vizuri, itakuwaje bwana? Au ndo zile ndoa za mchana mchana? Umefahamu? Na ukikaa na mwanamke mbaya, zile akhlaki na wewe zitakufika tu, kama ilivyo ukenda ukakaa na huyo nafikhil kir. Ima utapata mavumbi ukitoka pale, kama kanzu haina thamani, mavumbi tele, au ule moto wa kupuliza chechea zitakurukia zikuchome. Yote hayo kama hayakukufika, ukikaa panapochomwa choma vyuma pananuka. Tushafahamiana, eh? Kwa hivyo kwa ufupi, hadithi inatuelekeza tutafute mwanamke aliyokuwa amepambika kwa sifa ya dini. Huo ndio ufupi, kwa sababu tunataka angalau tupate hadithi 5 6. Sawa, lakini hadithi ina maelekezo mengi sana. Miongoni mwa maelekezo hayo, Mtume sallallahu katika hadithi nyingine anasema, la tunkihu nisaa lihusnihinna, msiowe wanawake kwa sababu ya uzuri wao, msiowe kwa hilo. Falaallahu yurdihinna, huenda huo uzuri wao ikawa ndiyo sababu ya kuwaangamiza wanawake hao, kwa sababu kila akipita nani haisimami keri bwana, eh? Ushafahamu? Ima meko keri haina thamani mbele ya kliki, sio? Utasimama kliki. Na sheria wazungu walivyotengeneza kliki ile, manake ukimpakia mtoto wa kike mpaka ajiache kidogo apinde, umefahamu? Alafu huku akupe zile ni mnaita nini, stima, sijui vidude gani vile, lazima upate joto joto kidogo. Haiwezekani kama Vespa akakupa mbega huko, shauri yako. Lakini ile kliki bwana, wazungu wameweka sharia zao hasa, ukae hivi kiusoni usoni, ushampakia mtoto wa watu hapo na uzuri wake unasemaje? Utaropoka tu. Na mtoto akiona kliki, kumbe na mimi ninafaa kukaa katika kliki, balaa lishaanza. Umefahamu eh? Uzuri mtihani. Ndio kuna hadithi moja Mtume sallama anatuambia, istainu bin nisai, istainu fi nisai bil uriyi, takeni msaada sana kwa wanawake kuwadhibiti kwa kuwafanya kidogo mapambo muyapunguze, eh?
Kwa sababu gani? Mwanamke ikiwa kila shughuli dira la 50,000 la laki, humuweki ndani mwanamke, kwa sababu ni kama mtoto. Siku ya sikukuu mtoto mnunulie nguo mpya, alafu utamwambia angalia TV, atakubali? Hakubali, eh? Hakubali, anataka atoke nje akaoneshe viatu nilivyonunuliwa, suruali nililonunuliwa. Basi na hivyo hivyo ahali, ikiwa umempiga sana vivaro vile vya maana, eh? Hakubali. Dhahabu si rahisi atoke aitie katika baibui lake lile lati aliweke hapa, eh? Hata akijifunika, lakini zile dhahabu zake zitoke mpaka mabegani, ndo anahisi raha. Mmefahamu? Ehe. Kwa hivyo anatuambia hivyo Mtume, msije mkaoa kwa sababu tu eti ya uzuri wa mwanamke, eh? Mtume sallama anatuelekeza hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Huenda huo uzuri wao huo ukawa ndiyo sababu ya kuwapeleka wao mahala si pazuri, eh? Tayib, inafuata hadithi gani?
Hiyo Abi Huraira wa
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya kana si nyingine hiyo, kana alikuwa bwana Mtume sallallahu
Naam,
alikuwa bwana Mtume sallama idha rafa, asio anapowaombea dua bwana harusi na bibi harusi baada ya akidi, idha rafaa insana, akimuombea dua mtu ya maelewano na maisha mazuri na mkewe, idha tazawaja, yule mke, yule mume anapooa au yule mtu anapooa, qala, alikuwa anasema barakallahu laka, Mungu akubarikie wewe, wa baraka alaika, na amimine baraka juu yako, wa jamaa bainakuma fi khairin, na awakusanye baina yako na ahali wako katika mambo ya kheri. Hii ni dua Mtume anamuombea bwana harusi na bibi harusi. Kwa hivyo hata sisi tunasuniwa, sio tu yule msoma hutuba, bali kila mmoja baada ya kwisha kuoa bwana harusi anatakiwa kumuombea dua bwana harusi kwa dua hii ambayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaiomba kumuombea bwana harusi na bibi harusi wawe katika mafanikio katika ndoa yao. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Hadithi yetu nyingine ni ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ndiyo Qal, anasema Abdullah, allamana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tashahuda fil haja, ametuelekeza na kutusomesha Bwana Mtume tashahudi kwa maana ya shahada au shukurani tunayotakiwa kuisoma katika haja yoyote tunayokuwa tunaitaka kuifanya. Yani Mtume sallama amewaelekeza maswahaba atashahuda. Tashahudi katika lugha yetu kule kama tunasema ni maamkizi, ushafahamu? Fil hajati, tunapokuwa na haja ya jambo fulani. Tashahudi yenyewe tunaanza innal hamdalillahi, hutuba ya ndoa hiyo Kila sifa njema zinamstahiki Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye Allah. Wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye Allah. Wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha yeye Allah. Wanaudhu billahi, na tunataka hifadhi kwa Allah. Min shururi anfusina, tuhifadhike na shari za nafsi zetu.
Man yahdihillahu, yule atakayepewa hidaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala mudilla lahu, hakuna mwenye uwezo wa kumpoteza. Wa man yudlil, na atakayeachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, fala hadiya lahu, hakuna wa kumpa hidaya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia na nathibitisha kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu, alla ilaha, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Wa ashhadu, na nakiri na kuthibitisha kwa moyo wangu na nabaini kwa ulimi wangu, anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu, ni mtumwa wa Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah. Baada ya hapo, wayaqra'u thalatha ayatin, mtume akawa anasoma aya tatu. Rawahu Ahmad wal arba'atu wa hasanahu Tirmidhi wal Hakim. Aya zenyewe tatu. Aya ya kwanza imo katika suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Allah vile inavyostahiki kuogopwa Allah. Kwa nini imekuja aya hii katika hutuba hasa mashuhuri za ndoa? Kumtaka anayeoa lazima amuogope Mwenyezi Mungu katika ndoa zake. Ndio maana zinasomwa aya zinazoelezea takwa na uchamungu. Sio mtu anaoa tu, hajui maana ya kuishi na mke wenyewe, hajui wajibu wake katika ndoa, hajui haki anayostahiki kuipata kwa mkewe, wala hajui haki za mkewe kwake, wala hajui wajibu wa mkewe kwake. Yaani tunaishi katika ndoa za kimazoea. Ndoa haiko hivyo. Ndoa ni kitu muhimu sana. Ndoa inataka kusomwa. Anayeoa na anayeolewa asiingie katika ndoa kabla hajajua majukumu yake. Hilo ni suala la msingi sana. Kwa hivyo anahusiwa mume kupitia yeye afikishe ujumbe kwa ahali wake kwamba hutuba tumehutubiwa tumuogope Mwenyezi Mungu. Alafu Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa isipokuwa mufe katika hali mukiwa Waislamu. Aya ya pili katika Suratun Nisai, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan, kutoka mke na mume Mwenyezi Mungu amechawanya wanaume wengi, wanisaa vile vile na wanawake wengi. Wattaqullaha, hivyo muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi, ambaye huwa na alladhi tasaaluna bihi, ambaye munaombeana nisaidie kwa ajili ya Allah. Wal arham, vile vile ogopeni msije mkakata uzawa. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Mungu anawafuatilia. Asijione mtu yuko tu anatembea, Mungu anafuatilia, raqib. Sawa. Aya ya nne ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri majumbani humo, semeni maneno mazuri kwa watoto, semeni maneno mazuri kwa wake. Mukisema maneno mazuri, Mungu amechukua dhamana. Dhamana ya nini? Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote yatasimamia Allah. Tukiwa wa kweli tukamcha Mungu, Tukasema maneno anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, dhamana za mambo mengine kachukua Allah. Taqullaha waqulu qawlan sadida, mukifanya hivyo yuslih lakum a'malakum, anawatengenezea mambo. Atasimama Mungu katika nyumba, atasimama Mungu kukuendeshea mambo yako na familia yako na watoto wako. Lakini uongo mwingi kwa wake zetu, umefahamu? Hakuna haki kwa wake zetu. Hivyo utaiona nyumba siku zote inazidi kuvunjika patu. Vipi mume wangu hapataezeka, mipango imekwama, itakwendaje? Itakwendaje mipango? Nyumbani hamswaliwi, nyumbani nidhamu sio anazozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unakimbilia kusema mimi nishamwambia sana lakini hataki kuswali. Watoto umeshazaa naye watoto 10, hayo anayatekeleza hayo unayotaka wewe, eh? Na siku moja akisema leo niko hoi, utaibeba kesi mpaka kwao, sio? Kwa sababu tu ukakwambia tena, he, mume wangu we. Hata hiyo mechi tu watu huwa wanapumzika dakika 45 au? Tayib. Kwa hivyo waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Tukamilishe darasa letu na hadithi zinazofuata. Ya kwanza, wa an Jabir radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa bwana Jabir, Mwenyezi Mungu amuie radhi, qal, amesema qala Rasulullahi idha khataba ahadukumul mar'ata, ikiwa mmoja wenu idha anataka kumposa mwanamke, idha anapotaka mmoja wenu kumposa mwanamke fulani, fa inistataa, ikiwa ataweza, anyandhura minha, kumwangalia mwanamke huyo, minha, katika baadhi ya mwili wake huyo mwanamke, ila ma yaduuhu ila nikahiha, kukiangalia ambacho kitakachomvutia yeye amuoe, faliyafal, sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu, licha ya kuwa umetakiwa mwanamke uangalie mwenye dini, lakini usimuangalie mwenye dini ikawa tena umemuoa mwanamke, siku akikuuliza mwenzio, mama watoto ndio yupi, ukamuonesha kwa kisigino cha mkono, ukaona aibu kumuonyesha huyu ndio mke wangu, umefahamu? Namuonesha kwa kisigino. Vipi we bwana ndio yupi? Isiwe hivyo. Sasa unaweza mwingine chagua sura, mwingine apenda sura ikae sawa, mwingine anatizama mguu ukoje mguu wake, mwingine anatizama uzito nyuma ukoje uzito wake, umefahamu eh? Basi anayeweza kutizama kitu chochote cha kumvutia kwa mwanamke si haramu kufanya hivyo, hata kama huyo mwanamke hajataka yeye mwenyewe umuone, unaruhusiwa hata kufanya ujanja mpaka umuone. Ushafahamu? Si mwanamke alhamdulillah anavaa mavazi mazuri ya Kiislamu, niqabu, eh? Basi fanya ujanja hata kama anakwenda hospitali mfate huko huko. Si wamesema niqabu ondoa, utakwenda kumuona huko, mfatilie. Ushafahamu eh? Lakini hiyo ni haki yako, na ushahidi huu wamefanya masahaba. Mmoja Sayyidina Omar alikuwa anataka kumwoa binti wa Sayyidina Ali, eh? Alikuwa anaitwa Ummu Kulthum. Ummu Kulthum alipelekwa na baba yake kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kampeleka Ummu Kulthum kwa Sayyidina Omar ili apate kumuona. Alipofika kule Sayyidina Omar akanyanyua msuli kidogo kuangalia umejaza jaza. Umeshafahamu mguu eh? Ehe. Zisiwe tu sehemu ambazo sheria haikubali, lakini sura, mikono, chini huku miguu, umeshafahamu. Wakati mwingine viungo fulani vinawakilisha mtu alivyo eh?
Keri alafu utaikuta ina mipira hata ni 7. Si mipira yake itakuwa ile ile ya keri, au sio? Sahi anatuelekeza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fali yafal. Hadithi nyingine inasema wali Muslim, ndio wa inda Ibn Majah wa Ibn Hibban min hadithi Muhammad ibn Maslama, si ndio? Tayib, wali Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin tazawwaja imra'atan, yeye alitangulia kumuoa mke, akamuuliza Bwana Mtume, anadharta ilaiha, huyo mwanamke mwenyewe uliwahi kumuona? Qala la, akasema sijapatapo kumuona. Qala, Mtume akamwambia idhhab, nenda haraka, fandhur ilaiha, nenda kwanza ukamwangalie, kama hujaridhika bwana mambo yaishe hapa hapa. Umefahamu eh? Inshallah, naomba tusimame hapo kwa sababu wakati umekwisha na wenzetu wengine wanakwenda hatua kidogo. Inshallah Mungu atujalie mema mazuri kama haya, mafunzo ya Bwana Mtume tuyafate na tuyafanyie kazi, na atujalie Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake tushikamane na dini hii mpaka mwisho wa uhai wetu, tuondoke hali ya kuwa Mola wetu yuko radhi na sisi. Kubwa kuliko yote majumbani mwetu, sisi ni waume na sisi ndio viongozi, tuishi nao ahali zetu kwa kuzingatia dini. Tuizingatie sana dini ndani ya manyumba yetu. Sisi tumeoa, hatukuuziwa watu, wale tumeozeshwa. Kwa hivyo wake wana haki zao kwetu na sisi tuna haki zetu kwao. Wao wana wajibu wanapaswa waitekeleze kwetu, na sisi tuna wajibu tunaopasa kuutekeleza kwao. Ndugu yangu, sio kila kosa linapotokea wewe uko katika talaka tu, wewe uko katika kutungika talaka tu. Ndugu yangu, ukiwa na mtazamo huo utaacha wengi, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna kasoro nyingi, na hasa hao wake zetu. Mtume anatuambia wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu Mtume anasema walioumbiwa ni wa juu kabisa ambao umepinda sana. Mtume anatuambia in dhahabta tuqima, kama utachukua hatua ubavu wa kuunyosha, kasarta, utauvunja tu bila shaka yoyote. Lakini ishi na mke ukielewa kwamba mwenzio ana mapungufu ya kimaumbile. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe msimamo mzuri kabisa, kama wanavyosema madereva barabarani, uendeshe gari yako, umwendeshe anayetembea kwa miguu, uendeshe na gari ya mwenzako. Yote hiyo uiendeshe wewe, ndio utaweza kuendesha chombo barabarani ukaenda katika hali angalau kidogo yenye usalama. Kwa hivyo wewe ujiendeshe ndani ya nyumba, lakini na mke naye wewe ndio dereva uendeshe, ndio gari itakwenda sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Asante mwalimu.
Swala kidogo mwalimu.
Naam.
Nafikiri leo tumesoma habari za ndoa, tukajua wanawake, sifa, mambo mengi tumezungumza, lakini kiufupi ndoa baina ya mwanamke na mwanamume, na hapa kazungumzwa mwanamume tu kwa kuchagua, kutafuta mahari, kutafuta sifa zote kwenye zile sifa nne, ikatajwa mwanamume tu.
Naam. Naam.
Sasa na yeye mwanamke vipi vile vile, sio kwamba na yeye kwamba ana uzuri, anakasoma Qur'an vizuri, ana dini yake, limekuja jitu na yeye vile vile, si anaweza akalikataa vile vile.
Naam. Isipokuwa kuzungumzwa hawa ambao umewaona wamezungumzwa, ndio kimsingi Mwenyezi Mungu anatuambia wa khuliqal insanu dhaifa au zuyina linnasi hubbu shahawati mina annisai. Kwa hivyo waume kwa sehemu kubwa ndio wanakuwa wa mwanzo kutamani, kuwatamani wake. Hata ukirudi katika asli, baba yetu Adam yasemekanwa baada ya lile lepelepe la usingizi Alipotoka katika lepelepe la usingizi, alimuona Mama Hawa kashapambwa kama bibi harusi mbele yake. Hakusubiri kuambiwa, aliona kwamba hii ni haki yangu, akainuka anakwenda, akaambiwa ho, subiri mpaka uozeshwe, na uozeshwi mpaka utoe mahari. Akauliza mahari nini haraka haraka, eh? Hakuambiwa kitanda na godoro, aliambiwa amswalie Bwana Mtume mara 10. Haya yameelezwa katika kile kitabu Qisasul Anbiya. Kwa hivyo mwanamke na yeye ana haki ya kuridhika na mume mwenye dini, na ndio maana tunaweza tukaja tukaikuta hadithi kwamba mtu anatakiwa kabla ya kupata mtoto amtafutie huyo mtoto mama mwema, na mama na yeye kabla hajapata mtoto amtafutie huyo mtoto baba mwema. Kwa hivyo na yeye ana haki hiyo ya kumuona huyo anayetaka kumuoa na kujua mwenendo na akhlaki zake. Tayari mwalimu? Haya.